Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameagiza watendaji wote watakaobainika kuiba pembejeo za kilimo wachukuliwe hatua za kisheria kwa sababu wanaihujumu serikali. Pia amemwagiza mkuu wa TAKUKURU wilaya ya Tandahimba Deogratius Mbowe amuhoji afisa kilimo wa kata ya Kitama Sharaf Manjavila kwa tuhuma za kuchukua pembejeo za wakulima. Waziri Mkuu ametoa maagizo hayo Agosti 13, 2023 wakati akiongea na wananchi baada ya kukagua mradi wa ujenzi wa kituo cha afya cha Kitama wilayani Tandahimba mkoani Mtwara.
Manjavila, wewe ndio Manjavila?
Mheshimiwa.
Ni nafasi gani? Wewe ni mwajiri wa serikali?
Ndio.
Umelisikia hili?
Nimelisikia.
Umewasikia wananchi na wamesema mimi niondoke na wewe.
Nimewasikia. Ila maelezo mheshimiwa.
Haya, toa maelezo yako.
Nianze na zoezi la pembejeo, kwa mfano kwenye kugawa namba. Zoezi la kugawa namba unampatia mkulima, maana tulianza kugawa namba kabla pembejeo hazijafika. Zilipofika kila mkulima alikuwa na namba yake. Ila pia kwenye zoezi la uhakiki kuna baadhi ya wakulima hawakuwepo kwenye mfumo. Kwa hiyo tuliotoa namba wale wakulima hawakuwepo. Tukatoa taarifa ngazi ya wilaya, wakasema wakulima inabidi warudiwe tena kuhakikiwa ambao wale wapo kwenye daftari. Na sababu ya kufanya hivyo, waliogopa kwamba ukimchukua mkulima ambaye hayupo kwenye daftari anaweza kuleta taarifa ambazo sio sahihi. Haya, tukatangaza hivyo, wakulima wengi walikuwepo. Na tulifanya hivyo, tukatuma tena majina, namba zikarudi. Mwengebia aliyosema wakulima wengi hawakuwepo kwenye daftari.
Namba anatoa nani?
Namba nilikuwa natoa mimi.
Wewe ndio unatoa namba.
Ndio.
Mwananchi sana anajisajili kwenye simu, alafu anapata majibu yake kwenye simu, ndio si ndio namba yake hiyo.
Ndio. Namba ambayo watu wa bodi walileta
Kwanza anakwenda kwa mtendaji wa kijiji ambako kuna daftari. Wewe ni mtendaji wa kijiji, afisa kilimo wa ngazi gani?
maana ni afisa kilimo wa kata.
Mtendaji wa kijiji anawajua wakulima kwenye kijiji chake na anawasajili, na kila mmoja anasajili kwenye mfumo wake na anapewa majibu yeye na namba yake.
Ndio.
Kwa namba ya mkulima ni siri. Wewe kwa nini uliwaagiza wakuletee namba wewe?
Sikuagiza waniletee, ila watu wa bodi ya korosho na TAMECO walitoa hizo namba walinipa mimi.
Wao sasa kwa nini upewe wewe?
Sijajua wao
Wao walitakiwa wapeleke kiwango cha pembejeo chama cha msingi ambacho kiko kwenye kijiji hicho. Kila mmoja atakwenda pale na namba yake na atahakikiwa kielektroniki. Wewe afisa kilimo ulienda kufanya nini pale?
Sikwenda, namba walizileta.
Malalamiko ni mengi ya Manjavila. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, si una kamanda TAKUKURU? Hebu alifuatilie hili. Kwa hiyo kamanda TAKUKURU wewe na huyu kamanda TAKUKURU upo? Fuatilia hili. Nini anasema huyu? Nini wanasema wananchi? Kosa liko wapi? Lakini zingatia mfumo wetu wa serikali ambao hauwezi kuona namba ya mkulima mtu mwingine kwa sababu hiyo hiyo ambayo Manjavila na wao anaisema anapata yeye majina namba yeye. Hii inaweza kapelekea wizi mkubwa, na ndio kwa sababu waziri alitambulisha mfumo wa kielektroniki. Kwa hiyo wewe utapata kuhojiwa vizuri zaidi na kamanda TAKUKURU na mzee Alhaji.
Awali baadhi ya wananchi walimuomba waziri mkuu aondoke na afisa huyo wa kilimo kutokana na kutoridhishwa na utendaji wake, ikiwemo kumtuhumu kuiba pembejeo za wakulima wa korosho.
Pembejeo hapa imefika, kabla ya kufika tunahakiki mashamba. Tukajua kwamba kila mkulima amehakiki shamba lake na namba amepata.
Ndio.
Sasa cha kushangaza, watu wengine wamepata namba, wakienda pale kuchukua dawa, wanaambia wewe hapa huna jina. Sasa watu wengine majina yao kule hayajarudi.
Ndio.
Wakienda kuhakiki pale wanaambia wewe jina lako halijarudi. Lakini ukichukua na jina lile lile ukapeleka makao makuu, wanakuambia jina hili dawa amechukua Mwenge, jina hili dawa amechukua Namunda. Na mambo yote yanasababisha Manjavila.
Shamba ambalo la kwangu mtu amezunguka, hata nikinunua mwenyewe binafsi salfa siwezi kupiga mifuko miwili dawa ikawa imetosha. Wamekuja kuhakiki, matokeo yake tunakwenda kupata dawa, wananipa mfuko mmoja na nimepata mwezi wa 8.
Na kama mwezi huo wa kwanza walioanza kuigawa pembejeo hadi leo, ina maana mkorosho tunapuliza mwezi mmoja mara ngapi? Na mpaka leo hatujui kwa kupata dawa, maua yanakauka, na dawa waligawa mfuko mmoja mmoja, dawa zilibaki nyingi, lakini ukilala usiku toyo zinaambatana kubeba dawa.
Majaliwa amemwagiza mkuu wa wilaya ya Tandahimba kwa kushirikiana na afisa kilimo wilaya wasimamie suala la ugawaji wa pembejeo katika wilaya hiyo.
Utambulisho wangu nimesema Tandahimba ndio wilaya inayotegemewa kwa uzalishaji mkubwa wa korosho nchini, na ni korosho bora. Hakuna korosho bora bila ya dawa. Pembejeo dawa ziko za unga, ziko za maji, zote zinahitajika. Na Wizara ya Kilimo imeweka utaratibu mzuri wa kuwafikia wakulima. Mama ana ekari 10 amesajili ana ekari 10, na mahitaji ya dawa ekari 10 lazima yapatikane, na bodi imeshaagiza pembejeo ya kiwango hicho cha wakulima waliojisajili na wanajulikana mpaka wizarani. Mimi nilichojifunza hapa ni kwamba nyie viongozi wenye dhamana kwenye mamlaka zenu mko mbali na hawa wakulima, kwa sababu kama ingekuwa mnakwenda mara kwa mara, sio tu kwa kupitia mikutano mikuu. Mkutano mkuu kwa mwaka mara ngapi? Sio mara moja. Mara moja haitoshi kuwafikia watu wote. Kwa hiyo malalamiko haya utakuta watu hawaelewi, watu hawajui nini kinaendelea. Na ndio kwa sababu mama anasema kuna watu wenu huko wanawaangusha, na wewe umesema tunawaangusha. Sasa kumbe nyie mnaotuangusha, wote mnatuangusha.
Awali Majaliwa alikagua na kuona juhudi za uongezaji wa thamani wa zao la korosho katika kiwanda cha Organic Growth Limited kilichopo wilaya ya Tandahimba mkoani Mtwara. Naye mkurugenzi wa kiwanda hicho Ardina Fakili amesema kiwanda hicho kitakuwa na uwezo wa kubangua tani 3,000 za korosho, ikiwa ni sawa na tani 720 za korosho zilizobanguliwa kwa mwaka. Kiwanda hicho ambacho kipo kwenye majaribio, ujenzi wake umegharimu shilingi bilioni 3.5 na kinatarajiwa kutoa ajira 200, kati yake 50 ni za kudumu na 150 zitakuwa za muda. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Hii ni Daily News Digital na mimi ni Shununa Haji.